Hapa duniani biashara kubwa kuliko biashara yoyote na inayolipa sana au inayofilisi sana ni maneno. Maneno yakiwa ni sahihi, yakaongelewa kwa watu sahihi na kwa muda sahihi, ni biashara inayolipa kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini maneno yasiyozingatia usahihi, yasiyoongelewa kwenye mazingira sahihi, yasiyowalenga watu sahihi, hiyo ni biashara inayofilisi kuliko biashara yoyote. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mahusiano, hata ya wateja wako, kwenye biashara, kwenye mahusiano ya ndoa, kwenye mahusiano yako na ndugu zako, jali kutengeneza biashara ya maneno ambayo inalipa. Fanya uchunguzi, chagua maneno sahihi, zungumza kwa vituo, angalia ni nini cha kuzungumza kwa mtu gani na wapi, na nini si cha kuzungumza kwa mtu gani na wapi. Na hapo kitakufanya uweze kuwa ni mtu mwenye busara, mwenye maarifa ya hali ya juu, mwenye ufahamu wa hali ya juu, mwenye hekima na busara. Chunguza maneno yako, zungumza maneno yako kwa ustadi na changanua kauli zako ili ndoa yako isiwe na sintofahamu, isiwe na dukuduku na changamoto, ili maisha yako yawe ya thamani sana. Asante sana kwa kuangalia, naamini Mungu atakusaidia sana.